Mradi wa shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu UNFPA, ambapo tunashirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa ubalozi wa Switzerland Tanzania, na ni mradi ambao unahusiana na masuala ya vijana kwa ujumla. Kwa hiyo tumekutanika hapa kuzindua rasmi na tuko na Mheshimiwa Naibu Waziri Robert Katambi ambaye ndiye mgeni rasmi ndiye atakayezindua rasmi mradi huu.
Nini focus yenu sasa kwa vijana na huu mradi na mnategemea nini?
Kikubwa kwamba kama Umoja wa Mataifa tuko katika safari ya kuelekea mwaka 2030, malengo ya dunia, na tunaamini kwamba katika utimilivu wa haya malengo ni lazima tuweze kuweka ajenda ya kijana mbele, na tunasema hakuna kinachohusiana na kijana bila kijana mwenyewe kuweza kumtanguliza katika malengo haya, na kikubwa zaidi tunahakikisha kwamba kila malengo ya kijana yanafikiwa. Kwa hiyo huu mradi kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tumeyabeba kuhakikisha kwamba kijana ataweza kujitambua katika nyanja mbalimbali, kielimu, kiuchumi, mtambuko mzima kwenye masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo ni mradi ambao tunauona kwamba utakuwa ni mradi kiongozi katika masuala mazima ya ukuaji wa kijana.
Okay.
Yeah.
Kwa vijijini hali ikoje? Nyie kama wadau wakubwa na mmekuwa mkimonita sehemu kwa ukubwa sana, hali ya vijijini kule ikoje kwenye hizi elimu afya, lakini pia elimu kujitambua na kuweza kuwa tija kwa taifa?
Kwa vijijini hali sio mbaya sana, japo changamoto zipo kama tunavyosema, na ni ajenda ambayo haijakamilika na kazi inaendelea. Kwa sababu pia tunavyofanya kazi kule vijijini tunawaelimisha rika pia na tumewafikia, na bahati nzuri kama shirika la Umoja Mataifa tunafanya kazi sana sana kule ndani vijijini, kanda ya Ziwa, na kama tunavyosema kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaachwa nyuma. Kwa hiyo vijana wa vijijini wamefikiwa, wanajitambua, wako ambao walipata changamoto ya mambo ya mimba za utotoni, ndoa za utotoni, wengine kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia, ukeketaji na mila kandamizi. Kwa hiyo taarifa zimewafikia, elimu imewafikia, na wameweza kujitambua na wameweza kujua kabisa wanasimama katika njia gani ambayo ni sahihi.
Okay, swali la mwisho, sofa unaiona wapi jamii ya vijana toka mlipoanza na mpaka sasa hivi, ukipima mko katika kiwango gani?
Naiona jamii ya vijana ambayo inashamiri, naiona jamii ya vijana ambayo imekubalika, naiona jamii ya vijana ambao wanajielewa, na muona kijana ambaye kila ujauzito unathaminiwa. Tumeona wazi kwamba sasa hivi mabinti ambao pia wanapata ujauzito wamepata nafasi ya kurudi shuleni. Namuona kijana ambaye anatimiza malengo yake, lakini naona pia kila kijana kwenye uzazi ni salama. Naona kijana ambaye atakuwa katika nafasi ya kuhakikisha kwamba anapanga maisha yake vizuri kwa kufuata njia sahihi za uzazi wa mpango, hasa zile za hiari.
Okay, kwa majina naitwa Saif Ibrahim, ni katibu wa mtandao wa vijana unaojulikana kwa jina la AfriYAN Tanzania. Leo inazinduliwa program iitwayo Safeguarding Young People. Programu hii inakwenda kugusa vijana hasa katika nyanja za afya uzazi, masuala ya kuwainua vijana katika ushiriki na ushirikishwaji katika ngazi mbalimbali za kimaamuzi pamoja na uongozi. Pia inakwenda kutatua changamoto ambazo zinapelekea maambukizi mapya ya ugonjwa wa ukimwi. Programu hii inagusa vijana moja kwa moja, hasa vijana walio nje ya shule na hata walio ndani ya shule. Programu hii ipo.
Tunafikia vijana kwa pamoja, kwa hiyo tunaita co-financing au co-funding kwa lugha nyepesi. Sasa kama tulivyozungumza wakati tunafanya mawasilisho ndani, tulisema kwamba mwaka jana ilikuwa ni kama sehemu ya kupanga mikakati ya jinsi ya kuendeleza huu mradi. Na kitu kimoja ambacho kitatupa picha ya vijana wangapi tutafikia ni mazoezi ambayo tumeyafanya, tafiti ambayo tumezifanya, ambayo tumezungumzia wakati tunawasilisha mada. Tumefanya baseline survey, tumefanya pia assessment ya kuangalia youth friendly services, yani huduma rafiki zikoje kwa vijana kwa Tanzania, na pia vile vile tumefanya mapping kuangalia je, youth organizations ziko ngapi Tanzania ambazo zinaweza kusupport huu mradi kufanikisha malengo. Kwa kutokana na hizi tafiti tulizozifanya sasa, kuangalia kwa mfano baseline survey itatupa picha ya kwamba vijana sasa hivi labda shida iko wapi, tatizo liko wapi, mikoa gani ina shida, mikoa gani inahitaji support zaidi, mikoa gani inahitaji labda imefanikiwa katika kitu fulani ili tukiige. Kwa hiyo baseline survey itatupa picha na mwisho wa siku itatuambia kwamba ni vijana kiasi gani wanahitaji hii service. Na kwenye hiyo mapping pia itatupa picha ya kwamba organization zipi tunaweza tukafanya nao kazi vizuri zaidi kuhakikisha kwamba malengo yetu ya mradi yamefikiwa. Na katika hiyo research nyingine, utafiti mwingine wa Youth Friendly Services, tunalenga kuangalia je, sasa hivi kijana akitaka huduma rafiki kwa mfano ya masuala ya afya ya uzazi na uzazi wa mpango, ni wapi atapata?
Ni nani atamuona? Atamshirikisha nani? Kwa vitu vyote hivyo tumevitazama ili kuweza kuweka mikakati thabiti sasa ya kuweza kutekeleza huu mradi.
Ni T shillings au dola?
In dollars.
Rudia jina lako na cheo chako.
Asante.
Rudia pale.
Kwa jina naitwa Dr. Mariam Ngaeje, ni mtaalamu wa masuala ya afya ya uzazi na haki ya uzazi na HIV katika shirika la UNFPA, kimaanisha shirika la Umoja wa Mataifa linalohusisha na